Nipo na Khanifa Mkojani, mimi naitwa Mjomba Burudani D3 Daila, na kisha kwamba una subscribe BIN K TV kwa ajili ya burudani nyingi ambazo kila siku nataka kuzifahamu. Hanifa, mambo mzima?
Poa, mambo mzima.
Umependeza na uzuri unachangia?
Asante. Amna,
Hamna uzuri unao.
wa kawaida.
Mara ya mwisho nimefanya interview na wewe nyumbani kwako nilikufuata kule, tuliongea mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tulivyoongea kuhusiana na kazi zako, nywele unagharamikia shilingi ngapi? Nikasema hii lazima nikufuate tena ili nirudishe ujumbe kwa jamii kutokana na zile comment chache ambazo wengi wao walicomment kutokana na nywele zako. Mmoja aliniambia nywele zako ni natural ndio maana una zinavutia hiyo. Kuna uhalisia, kuna nywele natural tunaunganishaga.
Ni uhalisia, kwani wewe unanionaje hapa?
Mimi najua basi.
Nafananaje yani?
Mimi sijui mambo ya nywele, leo wapendeza tunaona.
Asante. Mimi kidogo yani babangu Msomali, kwa hiyo nywele kwetu kawaida.
Ah, babako Msomali. Maana unavutia sana. Sawa, moja kati ya comment pia nimeiona ni ile comment ya shabiki anasema namkubali sana Hanifa, naomba namba yake ili niweze kumtumia zawadi. Unaruhusiwa kutoa namba ili kupokea zawadi kutoka kwa mashabiki zako?
Meneja yangu ndo anaweza akaongea.
Wewe huwezi kuongea chochote kwa upande wako, lakini unafurahia mashabiki wanapoongea vitu kama hivyo. Ni furaha kwako kiasi gani?
Nafurahi.
Unafurahi? Unajivunia kiasi gani kuona mashabiki wanakupenda, kile ambacho unakifanya, mpaka mtu anataka kutumia zawadi, ujue anaona ni mchango wako kiasi gani kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Niambie furaha yako juu ya kile ambacho mashabiki wakiwa wakisema.
Mimi nasikia furaha sana kama mashabiki zangu wananipenda, wananisapoti, wananifuatilia na wanataka kunitumia zawadi. Namba ya kutuma zawadi meneja yangu anaweza akaitaja, lakini mimi sina namba ya kutaja.
Na wewe una namba eh? Au sio? Kuna na mimi leo napita na comment za mashabiki, kwa kwingine tutafika baadaye. Shabiki mwingine akaniambia, akasema pale, sio ameniambia mimi, alisema kuna ile clip. Natamani sana Hanifa nimuone tena kwenye filamu nyingine za watu ambao walishawahi kufanya nao kazi huko nyuma, mfano Mkojani na watu wengine wengine. Unajibu nini mashabiki hao wanaotamani wewe kukuona kama ambavyo ulikuwa unafanya kazi zamani?
Na washauri waingie kwenye YouTube channel ya Chado Master Film, watanikuta hapo. Maana hata huyo Chado ni mmoja wa mfanyakazi ambaye nilikuwa nafanya naye kazi huko. Yes.
Kwa sasa hivi uko chini yake au wewe ndo uko, yeye ndo yuko chini yako?
Mimi ni msanii tu, kwa tunasapotiana.
Yeye anakusupport na unamsupport. Anapeana nguvu kwenye kazi.
Yes.
Siku moja nilitamani kusikia kutoka kwako itakapotokea ukaitwa kwenye filamu kubwa zimewekwa milioni 200, ikawekwa na wakawekwa na watu wawili, Tin White na Mkojani, uigize nao pale. Furaha yako itakuwa ni furaha kiasi gani kuona rasmi sasa unaenda kuingiza mpunga mrefu ukiwa chini ya watu kama hawa tena, ukiwa upo nao unafanya nao kazi? Hanifa, unielewi au? Imewekwa milioni 200 pale, yupo Tin White, yupo Mkojani. Unasikia furaha kiasi gani kuwa nao pamoja ukifanya nao kazi na pesa nyingi sana zimewekwa?
Hamna swali lingine?
Japo
Aya, uliza.
hutaki tena kuigiza nao.
Mbona mgombanishi?
Ah, mimi nauliza kwa sababu mashabiki wanataka kufahamu ujue, sio mimi. Shabiki yako, hebu muangalie shabiki yako namna ambavyo anakupenda na kazi zako unazozifanya, ni namna gani ambavyo anafurahia.
Au shabiki yangu, naomba uende Chado Master Film, utanikuta hapo. Nafanya kazi nzuri sana.
Hanifa ni mwigizaji wa muda mrefu, umefanya kazi nzuri nyingi, umeigiza muda mrefu. Fikra zako kwenda kwenye mapinduzi ya kiburudani kuna filamu ya zipoje sasa hivi? Unatamani ufike wapi baadaye?
Mbali sana.
Mipango ikoje?
Mipango ni mingi. Mimi na wewe bado tupo, nitakwambia.
Au si mnafikiria kupeleka filamu zenu zile ambazo mnaigiza YouTube kwenda sasa kuna channel kama Azam, DSTV sasa kutengeneza tamthilia? Mipango ipo hivyo.
Ipo.
Mwaka gani?
Mwaka ni haujaisha, ndo kwanza mwezi wa 5.
Okay. Hongera.
Asante.
Maliza kwa kumwambia shabiki yako chochote.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Kama unataka kutuma zawadi, namba yangu atatoa meneja wangu Suni.
Meneja yako nani kwani?
Yupo hapo nyuma ya kamera.
Ah, meneja sogea kwa hapa sasa. Mike hiyo, sogea kwa hapa.
Inakuwaje?
Kama kawa fresh.
Nyama. Wanafahamu kama meneja nani?
Kama Duli Chado Master.
Ah, Chado Master ndo wewe.
So mimi Duli Chado Master.
Ah, Duli. Mdogo wake ni au ndugu yako? Chado.
Mimi ni meneja pale kwa Chado Master.
Kwenye kampuni ya Chado.
Oh, hongera sana, anafanya kazi nzuri.
Shukrani, shukrani.
Watu wanataka kupeleka zawadi. Zawadi nyingi sasa nataka kwenda kwa Hanifa. Namba ni ipi mtu atume zawadi?
Namba ipo na hata tukiingiaga live tunatajaga namba nyingi tu. Namba ipo ambayo unapatikana. Hanifa hiyo namba ukimtafuta unampata mara moja.
Namba gani hiyo ambayo watu wanataka watume zawadi?
Taja meneja.
06 15 80, 06 15 50 50 85 mwisho.
Irudie tena taratibu.
06 15 50 50 85. Hiyo muda wote apige, Hanifa anampata.
06 15 50 50 85.
Ndio.
Sawa, wewe kama meneja wake Hanifa, komenti zinakuwa ni nyingi sana pale ambapo wanamuona Hanifa sasa hivi yuko sehemu nyingine. Nataka komenti yako moja au wajibu mashabiki kuhusiana na vile ambavyo wanaongea kutamani Hanifa arudi tena kwa Mkojani kufanya naye kazi. Una komenti nini? Una ushauri gani kwenda kwa mashabiki ambao wanatamani hivi?
Kwa sisi Chado Master tunachosema hatuna baya na mtu. Mkojani pale anapokuja kutaka kufanya kazi na Hanifa, muda wote anakaribishwa.
Muda wote.
Muda wote.
Ila yeye kwenda kwa Mkojani haiwezekani tena.
Bado project hamna ya kwenda kwa Mkojani.
Ah, kwanza
Ila ikiwepo ataenda.
au sio?
Kama inahitajika Mkojani afanye kazi na Hanifa, tutamfuata. Ila kwa sasa kuna vitu vingine tena tunafuatilia.
Meneja anaongea vizuri, anafunguka.
Kwa hiyo utaka nifunguke hivyo.
Wewe si msanii. Mimi naitwa Mjumba Burudani, D3 Daila, nyuma ya kamera naitwa Dul Santo. Asante, karibu.